Haleluya. Sasa ninadhani ni vizuri tusome maandiko matakatifu katika Injili ya Mathayo sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 17. Mathayo 4:17. Haleluya. Napenda kuwatia moyo wale wote ambao mnajua kusoma na kuandika, tafuta Biblia yako. Unapokuwepo kanisani kama hivi, ni vizuri uwe unasoma karatasi. Unasoma nini? Karatasi ambayo pia Biblia imeandikwa maandiko nini? Matakatifu. Ni vizuri uwe unasoma hapo. Hata kama una simu ina Biblia nyingi umedownload, usipende kutumia hizo. Siku hizi hizo Biblia zimekuwa zimepotoshwa nyingi. Ukitaka nikupe maandiko yaliyopotoshwa, mimi nitakupatia tu baadaye. Bwana asifiwe sana. Kuna maandiko mengine hayapo. Hayapo. Kwa hiyo ni vizuri uwe na Biblia ya karatasi. Inaitwa Biblia takatifu au maandiko matakatifu. Huwezi kusema simu takatifu. Hapana. Na humu ziko Biblia zingine za watu ambao wametunga wao. Kwa mfano Mormons. Kuna dhehebu fulani inaitwa Mormons, wana Biblia yao. Lakini utaiona tu Biblia takatifu kama kawaida. Kuna watu wanaitwa Jehovah Witness, na wenyewe wana Biblia yao kwenye mtandao. Lakini imeandikwa Biblia takatifu, lakini ya wa Jehova. Hutaona jina Mungu wala Bwana, utaona Jehova Jehova tu, lakini Biblia takatifu. Kuna watu wengine sasa hivi nako pia wametengeneza Biblia yao, Umoja wa Mashoga Duniani, na wenyewe pia wametengeneza Biblia yao ambao wanaitetea. Kuna maandiko baadhi kadha wa kadha wameyapinda ili yawatetee wao, yawahifadhi wao. Sasa ukitegemea tu Biblia za kwenye mtandao zinabadilishwa. Unaona imeandikwa kabisa King James Version ya Kiingereza au Kiswahili kabisa Biblia takatifu, lakini kuna vitu ndani yake sio vizuri. Kwa hiyo ni vizuri uwe na Biblia ya karatasi, uipende hiyo. Na kwa sababu karatasi una uhuru wa kuweza kuwekea alama, kukaza, kumark, ili pale unaposoma usije ukasahau. Kwenye simu huwezi kuweka vitu hivyo. Unaweza highlight, lakini baadaye unakuta hiyo Biblia imeshatoweka, haipo tena, imeshatolewa. Kuna Biblia moja kwenye mtandao niliweza kudownload siku za nyuma, nzuri sana. Lakini kuja nimekaa nayo, lakini baadaye nikaja kukuta haipo tu, haipo. Haipo. Nikajaribu kuitafuta kwenye Play Store, haipo. Mpaka kesho kutwa. Sema bwana, hivi vitu vimewekwa na watu na vinaweza kuondolewa na nani? Na watu. Kwa hiyo sio vizuri kutumia Biblia kwenye simu kila wakati. Bwana asifiwe sana. Mathayo 4 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya jioni leo. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekuja miguuni pako kwa ajili ya kusikiliza. Sasa ninaomba Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wetu na msaada wetu aweze kutuhudumia Mungu. Ndani ya mioyo yetu tunatamani kusikia, tuna njaa na tuna kiu. Tunatamani kuonyeshwa, tunatamani kumulikiwa katika njia ile. Tunahitaji msaada wako, tusaidie Baba, tuhudumie.
Tunaiacha mioyo yetu wazi kwa ajili ya kusikiliza. Baba, utukuzwe na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mahubiri yote ya Yesu Kristo, hata kutumwa kwake Yesu Kristo kuja duniani, ni mkakati wa Mungu kupata warithi wa ufalme wa Mungu. Mungu anatafuta warithi, anatafuta watoto, anatafuta wana. Familia iliyo na furaha ni ile ambayo wana watoto, si ndio? Alafu wanakaa kwa amani, wanakaa kwa furaha, kwa upendo. Unaona furaha ipo katika familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kumtuma Yesu Kristo ni mchakato wa kutafuta warithi, sio waumini tu. Waumini ni wengi, washirika ni wengi, washirika ni wengi, lakini pia wanaweza wakawa sio warithi. Waumini ni wengi, lakini pia wanaweza wakawa sio warithi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa muumini lakini pia usiwe mrithi wa ufalme. Na unaweza ukawepo kanisani lakini ukawa sio mrithi wa ufalme wa mbinguni. Na lengo la Yesu Kristo kuja duniani, kutumwa na Baba yake, ni kuja kutafuta warithi. Na ili uwe mrithi ni lazima uwe mtoto, mtoto wa kuzaliwa katika familia husika. Ukiwa sio mtoto katika familia husika, hata kama ile familia ni tajiri kiasi gani, huwezi kuambua urithi wowote mahali pale. Labda we ni mtoto wa mjomba, yule tajiri ni mjomba wako, au yule tajiri labda ni baba mdogo, au labda yule tajiri ni binamu. Huwezi kupata urithi pale, lakini watakao urithi pale ni watoto. Na ndio maana tunaambiwa kuzaliwa mara ya pili, ili uwe na nafasi ya kuwa mrithi. Unazaliwa, unakuwa mwana, unakuwa na nafasi ya kuwa mrithi. Haleluya. Sasa huu ufalme wa Mungu kuna nini? Kuna nini humo kwenye ufalme wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwenye uzima wa milele katika ufalme wa Mungu kuna nini ambayo ni kama vile dunia yote inalilia hapo? Ni kwamba katika ufalme wa Mungu kwanza ni kitu cha milele. Siku zingine hapa sisi hapa Tanzania kwa tunajivunia sana nchi yetu ni ya nini? Ni amani, kulingana na watawala wanaotutawala. Nchi yetu ni ya amani bwana, kuanzia Nyerere akaja sijui Mwinyi akaja Mkapa na kuendelea mpaka huku. Tunafurahi tukiwa na amani, nchi yetu ina amani, na Watanzania tu ni watu ambao wanapendana wote, ni ndugu, kuanzia Mtwara mpaka Kagera, kuanzia Kilimanjaro mpaka Ruvuma, kuanzia Dar es Salaam au Zanzibar mpaka Kigoma, wote tunazungumza Kiswahili, tunaishi kwa amani, sisi tunafurahi wapendwa. Haleluya. Hakuna ukabila, hakuna udini, tunafurahia amani iliyopo katika nchi yetu. Mpaka wakati mwingine tumeita kwamba hiki ni kisiwa cha nini? Cha amani. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni amani, ni ufalme wa amani. Amen. Ufalme wa Mungu ni ufalme ulio tajiri sana kuliko utajiri mwingine wowote katika ufalme wowote. Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao hauna magonjwa wala hauna shida yoyote. Hauna magonjwa yoyote, maana magonjwa ndiyo yanakosesha amani katika familia, si ndio? Na umaskini pia unakoseshaga amani na furaha katika familia, si ndio? Mkiwa maskini pale kwenye familia, mara mnalala njaa, mnapata magonjwa, hakuna hela ya kutibiwa, kwenda hospitalini. Kweli hata kama mnapendana, lakini hamna raha kwa sababu ya matatizo yaliyoko pale, magonjwa, njaa na shida za hapa na pale. Lakini ufalme wa Mungu hauna hayo. Ufalme wa Mungu kuna amani ya kutosha, tena ya milele. Ufalme wa Mungu kuna utajiri wa kutosha, hakuna mtu anayepungukiwa hapo. Haleluya. Ufalme wa Mungu hauna magonjwa yoyote, hayapo ugonjwa wote wala tishio la ugonjwa. Ufalme wa Mungu Una upendo wa ajabu. Ni familia ambayo imekaa na upendo wa pekee. Hicho ndicho kitu ambacho tunakililia. Ni utajiri wa ajabu ambao hutapungukiwa chochote. Alafu hakuna dhambi, hakuna wivu, hakuna kuchukiana, hakuna kusengenyana katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hakuna shida ya aina yoyote. Amen. Kuna amani tele, furaha tele, upendo tele, uzima tele, utajiri tele. Kwa kweli maisha ya hayo hakuna kuzeeka huko, ni kuishi hivyo milele. Swali, wangapi wanapenda uzee hapa? Hakuna mtu anayependa uzee. Wewe uzee baadaye ushike fimbo uanze kwa miguu jamani. Uzee ni tatizo. Bwana asifiwe sana. Ni ugonjwa ambayo sio na dawa, si ndio? Lakini kwenye ufalme wa mbinguni hakuna kuzeeka. Na ndio maana nasema utu wetu wa nje sasa hivi unachakaa, lakini wa ndani unafanya nini? Unakuwa upya, unakuwa mpya kila siku. Unakuwa kijana kijana zaidi katika utu wa rohoni, kwa sababu ni ufalme wa rohoni. Tutakuwa hakuna wazee kule ambao watakao kuwa wanashika fimbo labda wanatembea, watakuwepo tu wazee wa heshima. Bwana asifiwe sana. Hakuna adui, hakuna atakaye kuonea huko mbinguni, hakuna atakayewaonea, hakuna anayewasengenya. Haleluya. Sasa huu ufalme wa mbinguni tunaupata kwa namna ya ajabu sana baada ya kumpokea Yesu Kristo. Na ukishampokea Yesu Kristo unafananishwa na yeye. Kwa maneno mengine kwamba tusipofanana na mwana wa Mungu ni kibarua kigumu, au hatuna sifa ya kuweza kurithi ufalme wa mbinguni tusipofanana na Yesu Kristo. Hilo ndio tatizo lingine ambalo Wakristo hatulijui. Tunafikiri tu kwamba sisi tunapokwenda kanisani pamoja na tabia zetu zisizobadilika, hivyo hivyo tu kwa sababu tulishawahi kubatizwa na tulishawahi kujazwa Roho Mtakatifu ndio tutaenda mbinguni. Hakuna hiyo. Hivyo hivyo tuna ugumigume wetu wakati mwingine. Tunafikiri tu kwa sababu tu hatunywi pombe, labda hatufanyi zinaa, au labda hatuwi majambazi, hatui wachawi, basi kwa hali hiyo tu hivyo tunafikiri kwa mtindo huo tu tunaenda mbinguni. Kumbe sivyo. Lakini kuna vitabia fulani ambavyo vya kidunia kabisa ambavyo vinazidi kuwepo katikati yetu na hatuoni kama havina maana. Kwa mfano labda kusengenyana, kusemana vibaya, kutokusameheana, kutokusamehe wewe mwenyewe, kutokuomba msamaha wewe mwenyewe hata kama umekosea. Ya nini bwana? Tunafikiri labda tabia kama hizo zile zitakuwa favored, utakuwa tu kwamba utaenda tu mbinguni hivyo hivyo. Kumbe hakuna. Tunatakiwa tu tufanane na Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio kigezo cha kwanza cha sisi kufananishwa na yeye ili tuwe wana wa Mungu au watoto wa Mungu. Afu yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa nani? Mwa ndugu wengi. Haleluya. Na ndio maana lengo lake kubwa Yesu Kristo kuja duniani alikuwa anahubiri habari za ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini leo hii kuna maelfu ya Wakristo wanaenda kanisani kwa ajili ya kuombewa kupata vitu vya kawaida. Magari, elimu, kazi, sijui mashamba, sijui kupanda cheo, vitu gani. Wanaenda na vitu vingi sana kanisani. Lengo la kuja kanisani, wapendwa, nataka niwaambie leo, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama ulikuwa hujui, nataka nikuambie leo. Lakini kuna watu wengine wanakwenda ili wapate vitu vya kawaida. Watoto labda tumbo limefungwa, hajawahi kuzaa, anatamani kupata mtoto, anaenda na anaweza kusafiri hapa mpaka kwenda kuombewa mahali fulani kwa gharama kubwa, kwenda kupata tu labda nimesikia kuna nabii fulani ana upako wa kuombea watu wapate watoto, anaenda. Kuna nabii fulani yuko mahali fulani kuombewa ili nipate upako wa kuponywa ugonjwa, kweli wanaenda. Lakini hiyo sio sifa kuingia mbinguni. Unaweza kupata mtoto kweli, lakini usifike wapi? Mbinguni. Miujiza sio issue. Hata Mungu akikutendea muujiza sio kibali pia akuingize wapi? Mbinguni. Lakini mbinguni watu wataingia tu kwa kufanana na nani? Na Yesu Kristo. Full stop. Hakuna mjadala mwingine. Wewe umetendewa muujiza, hujatendewa muujiza, lakini kama unafanana na Yesu Kristo una haki ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3, unaona hapo kuna kakitu hapo. Nataka tuone wote hapo. Wakorinto sura ya kwanza, sura ya 3, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 10 na kuendelea. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, niliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa. Yaani nani? Msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa. Yaani nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio msingi wa imani yetu. Na Yesu Kristo sio jina. Yesu Kristo ni uhai, ni maisha, ni mwenendo, ni tabia, ni maadili yake. Huo ndio msingi uliowekwa mbele yetu ili sisi tufanane nao. Tujenge hapo juu yake. Kwa hiyo Yesu sio jina tu kwamba ni jina kuu kuliko majina yote. Mbali na hayo, Yesu Kristo ndio kielelezo chetu cha kujilinganisha na yeye kitabia, kimaadili. Amen. Ndio mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Lazima tufanane naye. Na watoto wa baba moja ni lazima. Wataalamu wa sasa hivi kuna kitu kinaitwa DNA. Yaani vile vinasaba vya kifamilia. Kwa sababu labda mimi na watoto wangu vinasaba vinafanana kwa asilimia kubwa, 99, 98 au 100 DNA. Mnanielewa? Vinasaba wa wewe na baba yako na wa ndugu zako wengine mliozaliwa nao, utajikuta vinasaba vyenu vinafanya nini? Vinafanana DNA. Kwa hiyo hata sisi pia katika roho ni lazima vinasaba viweze kufanana na mzazi wetu. Katika waraka wa kwanza wa Petro kuna kitu hapa kinasema hivi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza na ule mstari wa 22 na kuendelea. Anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 22. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu sio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa nini? Kwa moyo. 23. Kwa kuwa mumezaliwa mara ya ngapi? Si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata wapi? Hata milele. Mumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Mara ya pili umezaliwa kwa neno. Mara ya kwanza umezaliwa kwa baba yako, umezaliwa mara ya kwanza kwa uzao wa kawaida wa kibinadamu. Lakini uzao wa pili wa kiroho, ndio maana mnaweza kutengana hata dini. Hata dini mnaachana kabisa. Baba anaambia baba, mimi hapana, mimi niokoka. Lakini unakuta baba labda ni mpagani, au baba labda ni mtoto wa mama mdogo, au labda baba ni nani. Lakini unathamini uzao wa rohoni huku, kwa sababu tayari wewe sasa ni mzaliwa wa familia nyingine ya kiroho. Na ndio maana wenzetu wale, kuna imani zingine ukishabadilisha tu dini ukatoka kule unachinjwa. Si mnafahamu hiyo? Unauawa kabisa. Unabadilisha dini, umetuacha sisi dini ya baba yako, wanakuua. Kwa sababu yule adui huwa hapendi watu wabadilike, wazaliwe mara ya pili na neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo kama umeokoka, umeamua kabisa kuokoka na umeamua kutii ile kweli, tayari uzao unatengenezwa pale. Una alama zote za Baba wa mbinguni. Unakuwa mojawapo wa ndugu zake na Yesu. Unakuwa ni mzaliwa baada ya Yesu kuzaliwa. Kuna neno moja nasema hivi, Nasema hivi kwenye nafikiri kwenye ngoja. Kwenye Waebrania sura ya kwanza, Waebrania sura ya kwanza. Hivi vitu ni lazima tuvifahamu alafu vizoeleke katika ufahamu wetu. Sura ya kwanza Waebrania mstari ule wa kwanza na kuendelea, anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika nani? Katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Yesu Kristo ni mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, ndio DNA hiyo, chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Chapa ya nafsi yake, mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Kipindi hiki barua. Wakati huu waraka unaandikwa au Biblia inaandikwa mwaka 1952, kulikuwa hakuna zi vocabulary za hizi zingine hizi DNA, kulikuwa hakuna vinasaba, vilikuwa havipo. Hii vocabulary imekuja siku hizi hizi. Kwa hiyo kwa maneno mengine hapa angeweka mng'ao wa utukufu wake na vinasaba vyake, chapa ya nafsi yake au DNA yake, akavichukua vitu vyote kwa amri na uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Sasa huyo ndio mrithi mwana. Na sisi ambao tunazaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu pia tunaambatanishwa na Yesu kama wana. Kwa hiyo lazima tuwe na vinasaba vile vile, chapa ya nafsi yake, tufananishwe na Yesu Kristo. Haleluya. Alafu pia ukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 29, Warumi 8:29. Najaribu tu kukufahamisha haya mambo ili tu usiwe muumini. Mimi sipendi kuwa muumini tu, sipendi tu kuwa mshirika tu, hapana, wa dini yangu ya nzuri ya Sayuni, hapana. Nataka niwe mwana wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Niwe mrithi. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 29 anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa nani? Wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa nani? Mwa ndugu wengi. Yaani Yesu Kristo ndio kaka yetu mkubwa, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi ambao ndio sisi huku. Narudia tena mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza. Yaani Yesu ndio mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ndugu wengi ndio sisi na wengine watakaomwamini baadaye. Sasa kama hatutafananishwa na Yesu Kristo, we are useless. Hata bidii yetu ya kuja kanisani mbio mbio kila Jumatano, Ijumaa, Jumapili, seminar, conference, unakimbia hapa Nairobi, Dar es Salaam, sijui Mauritius, sijui wapi, hakuna kitu kama hakuna uwezekano wa kufananishwa na Yesu Kristo. Bidii yetu ya kuja kanisani kama lengo lako sio kufananishwa na Yesu Kristo ni kazi bure. Nataka nikuambie leo, kukimbia hapa na pale, mikesha, sijui nini, kufanyaje, yani yote hayo yanakutia moto ili uwe na kiu ya kufanana na nani? Na Yesu Kristo. Lakini kama hutakuwa na kiu hiyo, kama hutakuwa na lengo hilo, Ukristo wako ni kazi bure. Kama uko kanisani kwa ajili ya kuombewa tu upone magonjwa yako, rafiki yangu, hamna kitu kama hicho. Unaweza kupata yote hayo unayoyatamani kweli, lakini pia usiwe mrithi wa ufalme wa mbinguni.
Na ufalme wa mbinguni ni kitu cha thamani sana kuliko unavyofikiria. Kwanza ni ufalme wa milele, ni utajiri wa milele, ni uzima wa milele, hutakuwa na ugonjwa hata moja, ni furaha ya milele, ni amani ya milele, ni upendo wa milele. Haleluya! Vitu ambavyo tunavitamani vipo katika familia zetu. Tuwe na furaha, tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe wazima, asiwepo hata mgonjwa hata moja, tuwe matajiri kwa namna moja au nyingine, tusiwe na mahitaji ya kuhangaika na hiki katika mwili. Mtu akiwa tajiri katika mwili, si unaona ana nafuu, si ndio? Haleluya. Akiwa mzima, familia yote ni wazima, si ni raha? Kukiwa na amani, hakuna kugombana, kuna furaha tele, si ni vizuri, si ndio? Sasa hayo yatatokea kule mbinguni katika ufalme wa Baba yetu. Sasa kuna kibarua sasa kuwa kama Yesu Kristo, kufananishwa, ili tuwe wadogo zake na Yesu. Yeye ni mzaliwa wa kwanza, sisi ni wadogo zake. Sasa ili tujiweke mahali pale, kuna kibarua. Ndio akasema huyo kaka yetu akasema, jifunzeni wapi? Jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Kumbe katika ufalme, wapendwa, nataka nikwambie, hauna mabavu, hauna ujanja. Amen. Hakuna ujanja wala hakuna mabavu wala hakuna elimu. Huwezi kutumia akili wala huwezi kusomea uwana, kwamba naenda kusomea niwe mwana wa Mungu, naenda kusomea niwe mwana wa Mungu. Unaweza kusomea ukapata theolojia, lakini huwezi kusomea kuwa mwana nani? Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anakuwepo kwa kuzaliwa. Haleluya. Kwa kuzaliwa, ile nia yako ya ndani kabisa, unataka nini? Maana unaweza kusomea tu ukawa mahiri tu kwamba ni jamaa lisomi la theolojia, ana PhD, ni profesa wa Biblia, lakini bado ukawa sio nani? Sio mwana. Haleluya. Ukawa na kiburi tu cha elimu yako, lakini hakuna uwana ndani. Huna alama yoyote, huna chapa ya nafsi, huna vinasaba vyovyote vya Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa hivi vitu wakati mwingine nilipokuwa nasoma na tafakari najiuliza, kumbe Mungu anachagua. Turudie tena 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Nikawa nawaza hivi kwa ufahamu wangu, nikawa nawaza hivi, kuna mtu mmoja anaitwa Paulo wa kwenye Biblia, aliandika nyaraka 13 katika Agano Jipya. Paulo kabla ya pale alikuwa ni Farisayo, alafu Farisayo wa kweli kweli. Alikuwa hataki kuona imani nyingine ikihubiriwa. Alipewa assignment ya kuwamaliza wote ambao wanahubiri imani nyingine. Si mnaelewa hiyo? Wakati ule anaitwa Sauli. Hata kipindi kile Stefano anauawa na Paulo alikuwepo mahali pale akishiriki kuua, ijapokuwa yeye kipindi kile alikuwa mdogo, alikuwa anapewa nguo, watu wanavua mashati, wanamtupia, tushikie mashati yetu bwana mdogo, tumkomeshe huyu Stefano, anakufuru huyu, piga mawe, piga mawe mpaka anakufa. Lakini bado Stefano akasema, Baba wasamehe hawa kwa sababu wafanye nini? Hawajui walitendalo. Sasa sikiliza nikwambie kitu hapo. Wakati Paulo yuko pale anaungana na wale wanaomuua Stefano, Mungu alijua tangu zamani kwamba huyu atakuwa mtume. Hivi mnanielewa? Aliwachagua tangu wapi? Asili. Anajua huyu atakuwa mtume. Lakini sasa hivi wakati bado. Hata alipokuwa mtu mzima akaanza naye kuua watu, akabeba leseni ya kwenda kuua watu. Anatembea kanisa kwa kanisa. Sasa alikuwa njiani anaenda Dameski kwenda kuharibu watu kule, kwenda kuua watu na kuwaweka ndani. Mungu anajua kwamba huyu amemchagua tangu wapi? Tangu asili. Sasa akafikiwa na neno.
Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Likamfika ndani ya moyo wake, ni nani wewe Bwana naye kuudhi? Ni mimi Yesu Kristo unayeniudhi. Akaanguka chini, akapomoka, akanyenyekea. Kuanzia hapo ndipo akapokea maelekezo. Sasa wakati mwingine nataka nikwambie, hata kama unaishi dhambini, lakini kama neno la Mungu linakufikia, lazima uwe makini. Hiyo ndio siku yako ya kuzaliwa. Na ndio maana tukaambiwa hivi, adui ufanye nini? Umpende. Maana huwezi kujua, labda Mungu amemwandaa huyu jamaa aje awe mchungaji wako baadaye, ambaye sasa hivi unamuona ni adui. Kibinadamu unaweza, huyu jamaa hafai kabisa hata kuwa mchungaji. Kama Anania alivyoambiwa na Mungu, alivyoambiwa na Yesu, nenda kamwekee mikono yule mtu pale. Alitumwa kwa Paulo. Alafu Anania akaanza kumfundisha Yesu. Wewe hujui tu huyu mtu ni mbaya. Hata sasa hivi hapa ana barua kwenda, yani Anania anamfundisha nani? Anamfundisha Yesu, eti kama vile Yesu hajui kwamba nini kinakwenda kutokea. Hebu angalia pale kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Haleluya. Mstari wa 10. Matendo ya Mitume 9:10. Au tuanzie mstari wa kwanza kidogo, tutaruka. Si tunajifunza Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, yani Wakristo hao waliokoka, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku ya tatu haoni hali wala hanywi. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. 13 13. Lakini Anania, angalia sasa. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako wapi? Yerusalemu. Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wa kuitiao jina lako. Anamwambia Yesu, ezifu Yesu ajui. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israel, maana nitamwonyesha yalivyo mengi atakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Sasa huyu mtu alikuwa ni muuaji, lakini tayari Mungu ana mpango naye. Alafu sasa huyu ameshakuwa adui yako, alafu usimuombee. Na wakati Bwana ameshasema adui ufanye nini? Umpende na umuombee. Kwa hiyo wakati mwingine tujihadhari sana kuchukia watu na kutokuwapenda watu. Maana huwezi kujua kesho na kesho kutwa atakuwaje huyu mtu ambaye sasa hivi wewe unamwona ni mbaya. Lakini Mungu tangu zamani kumbe amemwandaa tena afanye kazi kubwa hata kuliko ya kwako ulionayo. Haleluya. Hata kuliko yako ambayo umepewa na Mungu. Anania wala hajulikani hapa. Lakini Paulo huyu ambaye alitumwa kwenda kumwekea mikono amepewa jukumu la kubeba jina la Bwana. Amen. Kwa wafalme na kwa mataifa mbalimbali. Haleluya. Lakini wewe unamwona ni muuaji huyu, ameua ndugu yangu, ameua mpendwa, ameua mchungaji wangu, ameua wazee wa kanisa, jamani, ameua wanakwaya, ameua jamani. Hivi huyu mtu kweli utampenda? Utamfungia moyo.
Lakini kumbe Mungu alimchagua tangu asili. Na ndio maana sehemu fulani Paulo anasema hivi, anasema kwamba nalichaguliwa na Bwana tangu nikiwa kabla sijawekwa tumboni mwa nani? Mama yangu. Lakini alikuwa muuaji hapa. Sisi tunaona tu tendo la hivi karibuni kwamba amekuwa muuaji, lakini tangu asili Mungu amemchagua kabla. Ila tu kuna mchakato unaendelea hapa. Haleluya. Kwa hiyo huna sababu yoyote ya kumchukia mtu kuanzia leo, ukae ukijua hiyo. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote usije ukamchukia. Ndio maana anasema imenenwa zamani usiue, lakini mimi nawaambia. Imenenwa zamani usimpende jirani yako, lakini mimi nawaambia mpende jirani yako, mpende adui yako. Alafu muombe, akiwa na njaa mpe chakula. Kwa nini? Huenda Bwana amemwandaa kwa ajili ya ufalme. Ana majukumu, ana kazi kubwa baadaye hata kuliko ya kwako ambayo inaifanya saa hii. Kwa hiyo unapomchukia mtu wa Mungu, unapomchukia mtu yeyote tu, hata kama kule ni mtaani, lazima uwe mwangalifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana nilisema siku moja kwamba hivi jamani, hata sasa hivi tunapochukia chukia au wanasiasa au tunaposema hey, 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 chunga. Haleluya. Mambo yanavyokwenda sasa hivi katika nchi yetu, wakati mwingine unasikia, unasoma kwenye mitandao, moyo unaharibika. Wewe ombea tu. Unaweza kujikuta kwamba yule mtu baadaye anaweza kuwa chombo cha ajabu. Je, akiokoka kama leo na bado yuko hapo kwenye kiti chake, si atafanya kama Nebukadnezar, kuanzia leo wote mwende makanisani. Nimegundua akishuhudia tu kuna maelfu ya watu watafanya nini? Si kama Nebukadnezar. Nebukadnezar watu walikuwa wanamchukia, amechukua watoto wetu, anawaabudisha sanamu. Wamegoma sasa wale akina Shadrach, Meshach na Abednego, wakaingia kwenye tanuru wakasema, mfalme, si hatukubali. Lakini alipoona lile tukio la wale watu hawajaungua, ndani yao akaongezeka mtu mwingine wanne, wakawa wanne. Akimtazama mtu mwingine huyu wanne hamjui sawa sawa, akasema labda huyu ni mwana wa miungu. Alafu akaangalia askari wale waliokufa hapa kwa joto, waliokuwa wanatumbukiza wale watu, akawaita tokeni huku. Walipotoka wakatoka tena watatu, sio wanne tena. Wakanusa zile nguo zao, hata hazina hata harufu ya moto au moshi. Akatangaza dunia nzima. Kipindi kile Nebukadnezar alikuwa ni mfalme wa dunia nzima, dunia ya wakati ule. Tangu leo hakuna Mungu anayeweza kuokoa hivi. Watu wote mwabudu nani? Ni ushuhuda rahisi sana kuliko kwenda nyumba kwa nyumba. Sasa napiga wote kwa pamoja, nchi yote dunia nzima wakati ule imwabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, Mungu atusaidie kabisa. Lengo letu la kuja kanisani hapa ni kufanya bidii kuwa mwana. Kama umejikuta uko kanisani na unajikuta unapenda neno la Mungu na unajikuta unaacha shughuli zako ambazo pia hazina hata maisha, hujui utaishi nazo muda gani. Maana sisi hapa hatuna guarantee. Huwezi kusema kwamba nina guarantee ya miaka 20 baadaye nitakuwa hai. Mnanielewa ninavyozungumza? Huna guarantee kwamba taishi hata miaka 2 baadaye, hujui kitakachotokea hapa. Hata miaka 10, hata kesho tu hatuna habari kama tunaweza tukafika hata kesho. Lakini kama umejikuta umefika kanisani na bado una uwezo wa kufikiri vizuri, ni kumlilia tu Mungu. Bwana anatamani niwe mwana katika familia ya mbinguni, niwe mmoja wa warithi. Haleluya. Na huu wana ambao umezungumzwa na Biblia, ukweli ni kwamba tunafanana naye kwa nyanja zote. Yesu ni wa ajabu sana. Kwanza alisema hivi, mtu akinitumikia Baba atafanya nini? Kama Mungu alivyomheshimu Yesu, kumbe anatuheshimu na sisi tukimtumikia vizuri. Hiyo ni moja. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema kwamba kazi nizifanyazo mimi, ninyi mnaweza mkafanya kubwa hata kuliko hizi. Si unafahamu hiyo? Sasa unaona Yesu haoni wivu kama sisi tunaweza tukafanya kazi kubwa kuliko yeye. Kuna watu wamefufua wafu 180. Lakini Yesu katika historia yake ya utumishi alipokuwepo duniani, sidhani hata kama watu 5 6 walifufua. Alimfufua binti Jairo, alimfufua Lazaro, sijui na nani tena mwingine. Sidhani hata kama wanazidi watatu au wanne. Bwana asifiwe sana. Lakini bado yeye haoni wivu.
Kwamba mwingine anaweza kufanya kazi kubwa zaidi kuliko ya kwake aliyofanya. Yesu alipokuwa anapaa mbinguni amemaliza kazi, amesema imekwisha, aliacha wanafunzi 120 tu. Lakini kuna watu leo wamekufa, kina Reinhard Bonnke, waliacha mamilioni ya watu waliokoka. Hata wengine wako huku Tanzania. Bwana asifiwe sana. Kwa huduma yake aliyoifanya. Yesu haoni wivu. Kama ulivyonituma mimi Baba, na mimi nawatuma wao waende. Sasa hao walipotuma waende, wakafanya kazi kubwa kuliko ile ambayo Yesu Kristo alifanya. Hao ni shida. Amen. Kwa hiyo unaona kama Mungu anaweza kutupa nafasi kama hiyo. Tena sehemu nyingine akasema kwamba mtakalolifunga hapa duniani limefungwa na wapi? Mtakalolifungua hapa na mimi huko mbinguni nafungua. Rank ile daraja ni sawasawa na mwanae. Na anasema kwamba tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za ngapi? Zote za yule. Ni sawa na mwanae anavyokanyaga, na sisi tukanyage vile vile. Rank ni sawa. Alafu hata pale katika kukaa kwetu kule katika ufalme wa mbinguni anasema hivi, hebu angalia pale kwenye Luka 22, Luka 22, Luka 22 mstari wa 28 na 29. Mstari wa 28. Luka 22:28. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika nini? Katika majaribu yangu, kama tukiteswa tukibeba misalaba yetu kama yeye alivyobeba. Nami nawawekea ninyi nini? Ufalme, kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israel. Na kuketi katika viti vya enzi, sio kiti cha enzi. Na sisi pia tutakuwa na kila mtu na kiti chake pembeni ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Tulidumu katika majaribu yake. Tunapita katika njia ile ile nyembamba ambayo tunapitia. Tunapita pale pale ambapo yeye alisema. Tumejikana, tunabeba msalaba, tunamfuata. Mapito ni yale yale. Kumbe na kule pia tumewekewa viti. Haleluya. Aya, labda hilo halitoshi, ongeza lingine katika Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20. Mstari wa 4. Ufunuo Yohana 24. Kisha nikaona nini? Viti vya enzi. Waliokaa pale na kina nani? Wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na kwa hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na nani? Na Kristo miaka mingapi? 1000. Viti vya enzi. Watoto warithi, wana ndio watakaokaa katika vile viti. Watu waliodumu katika ushuhuda wa Yesu na neno la Mungu. Watu waliofananishwa na maadili au na tabia za Yesu Kristo. Kwa hiyo issue hapa sio tu kuwa Mkristo, lakini maadili, tabia za Yesu Kristo. Lazima tuziadapt, lazima tuziishi hizo tabia. Sasa mchungaji, sasa itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo. Neno la Mungu lipo, una nafasi ya kulisoma, una nafasi ya kulicheua, una nafasi ya kutafakari. Ngoja nikwambie siri moja. Nimekuja kugundua hivi, Wakristo wengi hawatafakari maneno ya Mungu. Kwa mfano, kama tumeshasoma maneno ya Mungu hapa, Mtu hakutani na Biblia tena mpaka ya siku ya Ijumaa. Na kutoka siku ya Ijumaa hakutani na Biblia tena mpaka Jumaa ngapi? Mpaka Jumapili. Anaelekezwa tusome hapa, tusome hapo, akishaifunika mpaka Jumatano au mpaka Jumatatu kama ni akina mama. Kama ni vijana sijui mpaka siku ngapi. Alafu anabaki anakaa huku siku zingine zote hapa ni mpira, Yanga, Simba, ni TikTok, ni kuangalia sijui vitu gani. Ikifika Jumapili ndo anachukua Biblia, anaanza tena, anaibeba tu, anasubiri mchungaji aseme fungua mstari fulani, ndio anafungua. Fungua mstari fulani, anafungua. Fungua mstari fulani, anasema anafungua. Baadaye mwisho wa ibada anafunga, alafu anaondoka. Kuja kuifungua tena ni mpaka siku ya ibada tena. Hamna muda wa kutafakari. Hamna muda wa kucheua ili upate ufunuo. Unajua tunaposema injili ya ufunuo wa msalaba inakujaje? Unapata revelation katika ufahamu wako wa rohoni kulingana na njaa yako na kiu yako ulionayo kwa ajili ya Mungu. Mungu anakusemesha hapo. Mungu anakupa, anakuonyesha hapo vitu kwa kutafakari. Sehemu nyingine Biblia inasema kwamba mtafakarini sana, Waebrania ngapi? Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliusabili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Mtafakarini. Hatujawahi kumtafakari Yesu kwa undani zaidi. Hatuna muda. Tunashughulika tu na vitu vyetu vingine ambavyo tunaviona kwamba ni vya muhimu sana. Kazi zetu, biashara zetu, mashamba yetu, shughuli zetu, mambo tu ya kawaida ambayo hayana uzima wa milele. Yanatusaidia tu tukiwa katika mwili hapa, mambo madogo. Lakini ninadhani kwamba kuna haja ya kubadilika. Kuwe na muda wa kutafakari kabisa maneno ya Mungu. Unakaa, unaisoma Biblia, unashangaa inageuka kuwa mtu anasema na wewe. Maana haya ni maneno ya Mungu, neno lililo hai. Huyo neno alifanyika nani? Mwili, akaja kwetu akakaa nasi. Huyo neno akafanyika mwili. Unaweza kusema maneno ya Mungu hivi, unashangaa hii Biblia inakuwa mtu inasema na wewe. Sema Baba, unaweza kuzungumza, unaweza ukalia machozi, unaweza ukaomba, uko peke yako na Biblia yako. Mungu anakupa ufunuo. Maana bila ufunuo pia huwezi kwenda. Bwana asifiwe sana. Utasoma maandiko. Kwa nini watu wengi wanaangamia? Watu wengi wanaangamia kwa sababu hiyo hawayajui maandiko. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Watu wengi wanapotea kwa sababu maarifa hawana. Kwanza tuwezi kufikiri kwamba kwa nini neno la Mungu limekaa mpaka leo. Haliondoki, halisahihishwi, liko vile vile na halichuji. Na maelfu ya watu wanazidi kujiunga, ijapokuwa wakati mwingine kwa kufuata, lakini kuna watu wanabadilika. Huwezi kujijua tu kwa nini nilibadilika kwa sehemu fulani katika maisha yangu, nilikuwaga na tabia hii na sasa nina tabia hii, lakini kumbe natakiwa niwe nabadilika kila siku. Unajua, ngojeni niwaambie kitu. Kubadilika ni lazima kuwepo kila nini? Kila siku. Kama vile ambavyo nabadilika kila siku, nazidi kuzeeka. Huwezi kujikaza usizeeke. Bwana asifiwe sana. Huwezi kujikaza usifanye nini? Usizeeke. Kadiri tu siku inavyokwenda unazidi kuzeeka hata ufanyeje. Kwa hiyo na rohoni, kadiri jinsi unavyomtaka Mungu, unavyokuwa na kiu na Mungu, hapo ndipo unapozidi kuwa mpya ndani yako siku hata siku. Utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanya nini? Unafanywa upya siku hata siku. Imeandikwa hapo kwenye nini hapa, kwenye Wakorinto wangapi hapa? Wakorinto wa pili nadhani. Wakorinto wa pili kama sio sura ya 4, ngoja niangalie. Sura ya 4 mstari wa 16.
Sura 4 mstari wa 16 wa Korinto wa pili. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa nini? Kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, vyote hivi vinavyoviona ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya wapi? Hata sasa hivi unapoliona hili dongo liko hapa mbele yenu linazungumza, ni wa muda tu. Kuna siku nitaondoka, mtaimba tuonane paradiso. Wote hapo nao waona, wote, hakuna mtu hapa, hakuna mtu hata mmoja hapa. Jumlisha miaka 50 ijayo kutakuwa na mtu hapa? Eti Keflin, miaka 50 utakuwepo hapa? Sasa hivi una 40 na ngapi? Hakuna mtu hata mmoja hapa. Wote hapa kuna labda tu ambaye ananyonyesha leo kama Yesu hajarudi. Vyote vinavyo, hakuna madhabahu hii, haya majengo, vyote hivi vitakuwa udongo tena, vyote vinarudi kuwa udongo tena. Kutu vinaliwa. Kwisha habari. Lakini ajabu ni hii, kama unatafakari na una practice neno la Mungu ndani ya moyo wako unafanya upya siku hata nini? Siku hata siku. Haleluya. Lakini kuna mtu hawezi kubadilika. Hawezi kubadilika. Kama alikuwa na hasira mwaka juzi na mwaka jana, mpaka leo bado ana hasira ziko vile vile. Kama alikuwa na uchungu na mtu mwaka juzi na mwaka jana, mpaka leo bado ana uchungu na mtu, hawezi kusamehe wala kuachilia. Kama alikuwa na dharau mwaka juzi na mwaka jana, mpaka leo bado anaendelea dharau ile ile. Utazeeka mwilini na utazeeka pia wapi? Rohoni. Kwa sababu hufanywi upya. Kama ulikuwa mvivu wa kwenda kanisani au kumuomba Mungu mwaka juzi na mwaka jana, mpaka leo bado mvivu, unakwisha rafiki yangu. Lazima ubadilike. Juzi nilikuwa Karagwe, ilikuwa saa 1 jioni, nimerudi kutoka kwenye huduma kule napolala, walikuwa wametuweka hotelini. Lakini sasa nikatamani ninywe chai ya tangawizi hivi. Sasa hapo hotelini hawana. Nikaenda kwenye ka supermarket fulani hivi. Supermarket, ka mini supermarket. Nikaelekezwa kako pale, nikaenda kununua. Nikamkuta jamaa amevaa baragashia, alafu ana alama nyeusi hapa. Si ndio mnaelewa hao? Yuko hapo. Amevaa kanzu yake. Nikakuta yuko busy kufunga funga duka. Ah, mzee, ndio unafunga saa hizi? Hapana, naenda kusali. Naenda kusali bwana, naenda kuswali saa hii. Ah, mimi nataka nani? Nataka tangawizi hapa. Ah, tangawizi. Ah, labda urudi baadaye kidogo. Mimi nafunga. Ya, bado humo ndani ameshaanza anarudisha milango. Nikasema ingekuwa ni sisi walokole, mteja amekuja hapo, utafanya nini? Utauza tu. Sema kwa jina la Bwana libarikiwe. Jamaa yuko busy anafunga na mtu mwingine anakuja tena. Akasema jamani hapana. Nikamwambia baba, naomba tu nisaidie. Tena hii hapa nimeiona. Ah, hii hapa. Akachukua, akanipa. Lakini huku anafunga milango. Sasa nataka niwaambie, sasa mtu kama yule hata hajui na anafahamu akienda kule atapata wanawake ngapi? Kwenye pepo yao si mnajua jamani. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Wanaenda kuzawadiwa tena mambo ya mwilini huko. Wakati sisi tunajua kule hakuna mbinguni, hakuna kuoa wala nini? Wala kuolewa. Sasa mtu kama yule ana bidii na ile roho yao imewatia bidii sana. Wako busy na mambo yale. Alafu sisi wenyewe Roho Mtakatifu ambaye angepaswa kututia bidii, sisi tunamuignore. Hata wengine hawajajazwa wala hawajali kwa nini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Wapo tu. Wanapenda Mungu ila hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuwahimiza yule Roho Mtakatifu, kuwahimiza, hayupo anayeweza kuwahimiza. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo utu wetu wa nje unapozidi kuchakaa, wa ndani Lazima ufanywe upya siku hata nini, umpende Mungu zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu ndio tunaenda huko, unazidi kumjua Mungu. Haleluya! Ili tuweze kuwa wana, tuweze kuwa na access ya kurithi ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hawezi kurithiwa na waumini na washirika na Wakristo tu. Unaweza kuwa muumini, unaweza kuwa mshirika hata kama umejazwa Roho Mtakatifu. Unaweza usiurithi ufalme wa mbinguni na Roho Mtakatifu yumo ndani yako, lakini amehuzunika, yuko kwenye kona anatazama. Maana Biblia imeshasema kwamba msimhuzunishe nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza kuwepo ndani alafu amehuzunika. Ni kama vile mwanamke aliyeolewa lakini yuko pale haondoki, mume wake ni mkorofi, yumo tu lakini hana nini? Hana furaha na ndoa. Kwa sababu gani? Mume wake ni mkorofi. Kwa hiyo mama hayuko pale amehuzunika, au vice versa hivyo hivyo. Au mwanamke anaweza kuwepo ndani ya nyumba ni mkorofi, mume nako pia yuko pale hana raha, ila yupo na haondoki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuwepo pale lakini amehuzunika, hana furaha. Leo unabaki tu kwenye kunena kwa lugha ra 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 shanda ra ra ra, lakini amehuzunika. Kwa nini nasema hivi? Ukisoma katika Warumi sura ya 8, Warumi 8 mstari wa 14 au tuanzie mstari wa 12. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufanya nini? Mtaka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtafanya nini? Mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio nani? Wana wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa na Roho Mtakatifu ndani, umejazwa, unanena kwa lugha, lakini umekataa kuongozwa na Roho. Ndio maana matendo yako ya mwilini bado yako hai. Roho Mtakatifu anapokuongoza unakataa kuongozwa, unabaki na matendo ya mwili pale pale. Basi hapo ndipo sio mwana wa Mungu, ijapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, ila sio mwana wa Mungu. Maana Roho Mtakatifu yuko purposely pale kwa ajili ya kueliminate tabia za mwilini, kwa ajili ya kuziangamiza tabia za mwilini. Katika Wagalatia 5 ndivyo inasema, mkiongozwa na Roho hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa kwa sababu umekataa kuongozwa, ndio maana tamaa za mwili zipo. Wengine ni wazinzi huko wamejazwa Roho Mtakatifu, wengine wana uchungu, wengine hawezi kusamehe, wengine wana hasira, wengine wana visasi, wengine wana Roho Mtakatifu yupo na wananena kwa lugha, wakifikiri tu hicho ndicho ambacho kitawapeleka mbinguni, kumbe hapana. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Kadiri jinsi ambavyo unazidi kuwepo kanisani, unazeekea kanisani, basi pia ndani Mungu atusaidie basi tubadilike. Haleluya! Ufanywe upya, umkubalie Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Wakati mwingine utapelekea kupata aibu kubwa, sawa tu, mradi tuko katika matengenezo, huko kwenye track ya kutengenezwa. Wakati mwingine utaaibika sana, wakati mwingine utapata maumivu makubwa, wakati mwingine utadhulumiwa haki zako ambazo labda ulitakiwa uzipate kama mtu, kama mume, kama mke, kama mtoto, kama mzee, kama mchungaji, kama askofu, sijui kama nani, unazikuta huzipati. Unanielewa? Lakini unavumilia tu, unanyenyekea kama yule ambaye ndio kiongozi wetu Yesu Kristo alinyenyekea namo hata mauti ya nini? Ya msalaba. Labda kama angekuwa mwanadamu wa kawaida angetaka atambulie kwamba mimi ndio niliyewaumba kwa mfano wa sura yangu, alafu leo mnanisulubisha, ngoja niwaonyeshe. Lakini hakusema hivyo, alinyenyekea namu hata mauti ya msalaba. Hiyo ndio tabia ya kiongozi wetu Yesu Kristo, tunatakiwa tumwige. Hata haki yake ya kuumba watu alidhulumiwa, akakaa kimya.
Kwani kuna shida gani? Maana furaha iliyo mbele yake ni kubwa mno. Kuna utajiri wa milele kule mbele, kuna amani ya milele, kuna furaha, kuna upendo wa milele kule mbele. Wacha nisimame hapa nikiwa uchi. Akasulubishwa mwanaume yuko uchi, lakini kwa lengo lile alikuwa analiona mbele, kama mwana aliyenyenyekea. Mungu atusaidie sana wapendwa. Haleluya. Kwa hiyo Ukristo wetu sasa usiwe tu wa naenda kanisani, mimi niko Sayuni, injili ya ufunuo wa msalaba. Hapana, you have to change. Lazima mabadiliko yawepo. Lia nayo hayo, yatafakari maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili siku moja tufikie ufalme wa milele wenye upendo wote, wenye utajiri wote, furaha yote, raha, amani, uzima wa milele. Hakuna ugonjwa, hakuna matatizo, hakuna kuzeeka huko, utakuwa na afya njema tu. Unajua sasa hivi unapozeeka hapo unawaza na magonjwa, mara usile nyama nyekundu, mara sukari hapana, wakati ni tamu. Haleluya. Yaani kuna matatizo kwenye uzee, kuna matatizo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nataka niwashirikishe hili jambo. Tafuta muda wewe mwenyewe kutafakari maneno ya Mungu, alafu jifananishe na Yesu Kristo. Kuna mambo yatapita, yatasababishwa au utayaingia tu pasipo kusababishwa. Lakini yoyote yale, mengine mazuri sana, mengine mabaya sana, whatever the way, uyaingie tu, lakini bado unatakiwa unyenyekee. Unaweza kufikia mahali uka karibu uabudiwe, unaheshimika kupita kawaida. Hasa ukichukua hiyo unaondoka. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali unafika unadharauliwa, wewe sio kitu. Nyenyekea tu, wala usiwalaumu. Jua huu tu ni msasa wa kunitengeneza nilainike. Bwana asifiwe sana. Unajua hata kwenye mbao kuna misasa ya kila aina. Kuna msasa namba 0, kuna msasa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Namba 4 ule una makokoto yako hivi kuparuza. Baadaye namba 3, namba 2, ile angalau baadaye unakuwa nini? Laini mpaka 0 kabisa ile inapapasa hivi, wala huwezi kuona mkwaruzo wote. Msasa namba 0 ukiosha pale unakuwa laini. Kwa hiyo aina ya magumu unayoyapitia, matatizo unayoyapitia kutokea kwa mtu yeyote, hesabu kwamba huu ni msasa. Mungu alishaniona mimi hivi, hapa ninakwaruza, kwa hiyo napigwa nini? Msasa, ili nikae sawa. Kwa hiyo silaumu mtu. Ndio maana adui lazima umpende tu. Hata yule mtu ambaye nadhani ni adui, kumbe ni msasa namba 4, anakukwangua kweli kweli, lakini lazima umpende. Hivi mnanielewa nikizungumza mambo ya msasa? Haleluya. Ndio baadaye unakaa sawa. Hata usishangae, yaani huyu kabisa ni mchungaji ananifanyia hivi, ni mzee wa kanisa ananifanyia hivi, yaani ndio kiongozi wangu, au huyu kabisa ni mme wangu au mke wangu ananifanyia hivi. Wakati ule huenda ameambiwa na Mungu, ila hajui kama ameambiwa, ila anatumiwa kukushughulikia wewe, na hajui. Hajui kabisa. Wewe mwana ana tabia mbaya, kumbe Mungu naye atashughulika naye kwa staili nyingine. Lakini kwa wakati huo, saa hiyo, wewe hapo ulipo nyenyekea. Bwana asifiwe sana. Mungu ana mpango bwana. Mungu, wewe kwa mfano nikupe tukashuhuda kamoja nimalizie. Kwa mfano siku ile nafukuzwa, Mungu wa mbinguni, na askofu wangu mkuu. Kuanzia leo Mpule hatumtambui. Sio mchungaji wetu tena. Na mtu asiende kwenye ukumbi kwa jina la Yesu. Watu wakafurahi wakashangilia. Wewe unafikiri kwa kitu kidogo hicho? Kesho yake asubuhi Mungu ananiambia, nimekuondoa katika uongozi tangu mwaka jana nikiwa na mpango na wewe. Anazidi kunisukumia mbali kwa watu wale ambao nilikuwa na ushirika nao. Nikaumia moyoni mwangu kipindi kile, hata sijui injili ya msalaba ni nini. Ndio baadaye nikaja kuanza kujua kumbe lengo la Mungu ilikuwa ni kufungua mlango injili ya msalaba ingie nchini. Bwana asifiwe sana. Huwezi jua ni kitu gani ambacho Mungu atakifanya kwa maisha yako.
Amen. Mwisho kabisa niseme kwamba jitahidi uwe mwana ili upate kurithi ufalme wa mbinguni. Tusimame. Haleluya. Hem, tuimbie wimbo moja moja tu, tumshukuru tu Mungu hapa. Haleluya. Kwa wimbo tukafupi hata namba 11 Tenzi Rohoni, nina haja na wewe.
Yesu, nakuhitaji
Vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakuji Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, uniwezeshe Mwokozi, naku. Hebu kila mmoja aweze kumshukuru Mungu. Hakika wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni mwalimu wetu, mfalme wa rehema. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa. Baba, tunasogea mbele za uso wako tena jioni leo. Utusaidie Bwana, utupe neema. Tupe neema Mungu. Tupe neema mfalme wa ajabu. Tupe neema Mungu wa mbinguni uliye hai, ili tuweze kufanyika kuwa wana, tuwe na nafasi ya kuweza kuurithi ufalme wa milele, ufalme wenye amani tele, uzima tele, upendo tele, utajiri tele. Utukuzwe Mungu. Asante Baba, nisaidie Mungu wa mbinguni, wasaidie watoto wako hawa waweze kurithi ufalme wako. Asante Mungu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Jehova.